Tuko na ndugu wake na GB 64 hapa, Isa. Mambo vipi?
Kama kawaida mambo yanaenda kama kawaida.
Uko vizuri? Bwana, thank you zinaendelea Debora Fernandez kwa mara nyingine tena.
Uongozi wa Simba umeamua hivyo kwa sababu huo ndo tunautegemea kututengenezea timu. Kama tunautegemea kututengenezea timu, lazima tutakachokiona kwa sasa lazima tukiangalie na tuwasikilize viongozi wetu wameamua jambo gani na wanahitaji nini. Lengo kubwa Simba wanafanya vile kwa sababu wana malengo makubwa. Yaani Simba na hao wenzetu upande wa pili, yani hao Gongowazi. Yani wale malengo ya Simba na Gongowazi ni tofauti. Simba na malengo makubwa. Simba lengo lake ni kufika fainali, ndio malengo yake makubwa. Anatamani kubeba kombe la Afrika. Yaani ndo target kubwa za Mohamed Dewji kwa muda aliofikia na aliowekeza ndani ya klabu ya Simba.
Kwa hiki ambacho kinaendelea ni kama baadhi ya mashabiki sasa wanaona mlikuwa mnajenga timu. Kwa sasa ni kama mnabomoa tena, kwa maana hawakudhania kwamba Debora Fernandez anaweza akaachwa. Huoni kama wako sahihi katika hili?
Yaani ukiangalia kikosi cha Simba cha msimu ulioisha, asilimia ya wachezaji ambao wameondoka ni wachezaji ambao walikuwa wanakaa kwenye mbao ndefu, ambao ni walikuwa sabu. Umeelewa? Na kweli walikuwa wana madhaifu kwa sababu Mwalimu Fadiu alikuwa hata anapofanya sabu kwenye kikosi chake kulikuwa yani uwezekano hata wewe mwenyewe kama ni shabiki kuna vitu ulikuwa unaviona. Umeelewa? Kuna upungufu fulani ndani ya wachezaji. Umeelewa? Kwa mfano kama huyo Debora Fernandez ni mchezaji ambaye amekuja, tulitegemea atakuja kuwa mchezaji mkubwa kwa sababu alituonyesha mara ya kwanza wakati anaingia ndani ya Simba. Lakini siku zinavyoenda skills zilikuwa zinapungua yeye mwenyewe binafsi, yani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinapungua, kina Joshua Mutale, umeelewa? Kuna vitu vilikuwa vinapungua, kina Okejepha, umeelewa? Katoka Kagoma kule kaja kaingia kwenye kikosi anacheza, ndo mbadala ambaye anaonekana sasa hivi Yusuf Kagoma ndo mchezaji ambaye ni namba 6 pase kwa Simba kwa sasa. Anaondoka Ngoma kwa sababu ya umri. Umeelewa? Hatuwezi kumuongezea mchezaji kama Fabrice Ngoma umri wa miaka miwili au mitatu. Umeelewa? Lazima tutafute namba 8 wa tofauti. Kwa Simba lazima afanye hivyo vitu. Asilimia wachezaji ambao wanaanza kikosi cha kwanza wa Simba ambao wanaondoka ni huyo Fabrice Ngoma ndo anaonekana na Shema Ron Fondo, si ndio? Ndo anaonekana kwamba wanaweza wakaondoka. Yaani uhalisia uko hivyo. Kwa mfano Ngoma tayari, Shema Ron Fondo thank you yake bado, au sio? Lakini kuna tetesi kwamba anaweza akaondoka. Yaani kwa sasa Simba viongozi wako makini na wanajua wanachokifanya. Kwa maana hiyo hatutegemei kumuona shabiki wa Simba akatoka kwenye media kukosoa uongozi kwa kitu anachokifanya. Anakifanya kwa maslahi mapana ya timu. Yaani hakuna kingine. Yaani ukiuliza sana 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 inajulikana kitu kinachofanyika ndani ya klabu ya Simba. Wanahitaji nini kwa sasa? Wanachohitaji ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa na sio kuwazia ligi. Ligi ya ndani tunajua ligi ni kivyetu vyetu. Yaani ligi ya ndani kivyetu vyetu tunacheza kivyetu vyetu, lakini kuhusu michuano ya kimataifa lazima uwe na quality player ndio unaweza kufanya makubwa. Kwa maana hiyo Simba Sports wanaamua kuvunja kibubu, kuchukua wachezaji wenye uwezo mkubwa. Yaani wachezaji wenye uwezo mkubwa, na ndio maana tumewaingiza Chaka ndugu zetu ili hela ya tofali iishe. Ikishaisha tunajua hawana uwezo wa kusajili hata ukiwatajia.
Mmewaingiza chaka kwenye swala la Balakonte au
Tumewaingiza Chaka. Tumewaingiza Chaka. Kila kitu kinajulikana.
ili hela za tofali?
Zimeisha. Dube kachukua hela. Au sio? Hela yenyewe ilikuwa 400. Sasa 400 kama Konde kachukua 500. 400. Si wanadaiwa saizi. Yaani saizi wanaingia kwenye kile, kwa sababu timu ile ni ya madeni. Kila mtu anadai. Yaani ile timu inadaiwa muda wote. Ile timu yani timu ya Tanzania inatia aibu ni Yanga Afrika. Afadhali hata ingekuwa wanadaiwa Mashujaa tungesema ni timu ndogo. Lakini klabu kama Yanga inadaiwa hivyo hadi aibu na inatisha.
Kwa hiyo huna wasiwasi na hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba?
Yaani mimi sina wasiwasi kabisa, niko pamoja na viongozi wangu, najua viongozi wangu ni waeledi na ndio maana tumewaweka pale. Au sio? Hatujaweka kwa bahati mbaya, uwezo wao ni mkubwa na ndio maana Simba Sports hakai kwenye kile kiti mtu kama hana degree. Yaani mtu kama hana degree hakai kwenye kile kiti akaongoza Simba, kwa sababu Simba ni timu kubwa na ni timu yenye viewers wengi Tanzania.
Na Afrika vile vile. Kwa maana hiyo kila kitu kinajulikana Simba Sports wanafanya nini. Na ndio maana hata kitu chochote kitakachofanyika kwenye ardhi ya Tanzania, akihusishwa Simba, upande wa pili wanaenda. Tukiacha mchezaji Simba, upande wa pili wanachukua, wanaweka. Kwa nini wanamchukua wamtumie? Wanajua anatoka kwenye timu kubwa. Sasa kama wanajua anatoka kwenye timu kubwa lazima wamchukue. Yaani ni leo hii, au sio? Leo hii Simba Sports amemwacha Clatous Chota Chama akiwa huru, alimwacha, hakuwa na shida naye, akamwacha, wakachukua. Umeelewa? Jonas Mkude wakachukua. Israeli Mwenda wamempeleka timu yao B. Baada wamemrudisha kwa mkopo, saizi wanarudisha tena. Umeelewa? Kwa yani hivi vitu vinafanyika sio kwa bahati mbaya. Simba ni chuo, Bernard Morrison aliongea. Simba ni chuo, ukienda Simba unakuwa mchezaji mkubwa. Kwa sababu unaokuta unakuta magenius pale. Yaani wachezaji wanaokuja Simba ni magenius, wanajua mpira, sio kwa bahati mbaya. Yaani hatubahatishi kusajili wachezaji.
Sawa sawa.
Hata hawa wachezaji unaowakuta labda wanaingia ndani ya Simba wanafeli, ni kutokana na ukubwa wa Simba. Brand ya Simba ilivyo kubwa, mashabiki wengi, mashabiki bora Afrika. Umeelewa? Ndio unawapelekea wachezaji wengi kushangaa vile vitu hawajawahi kuviona.
Sawa sawa.
Umeelewa? Unakuta mchezaji anaingia anajazwa upepo na wale mashabiki, anaona hii timu sijawahi kuona timu kama hii. Yaani toka kwenye kali yake ya mpira mpaka anafika kwenye kali ya mpira hajawahi kukutana na mashabiki kama wa Simba. Mashabiki wa Simba hata timu hiyo ya design gani bado ni bora na wanabaki kuwa kwenye ubora wao, na ndio maana hata ukiwakuta kwenye media wanavyoviongea, yani vinaeleweka wanaongea nini. Hatukurupuki.
Katika hili sasa la Debora Fernandes, unadhani Simba wako sahihi kumwacha?
Simba wako sahihi. Mimi nishaongea kila kitu hapa, nishakwambia kwamba uhalisia uko vile vile, kwamba wachezaji ambao wanaachwa ndani ya Simba asilimia kubwa ni wachezaji ambao waliokuwa ni substitute, yani ni wachezaji wa benchi, umeelewa? Na walikuwa wakiingia kwenye kikosi tija hawana, walikuwa wanatuonyesha. Mavambo tulikuwa tunamuingiza Mavambo, alianza vizuri, lakini baadaye alishuka tena, alishuka kwa wastani mkubwa, umeelewa? Kama alishuka kwa wastani mkubwa, Simba anahitaji kwenda mbele. Sasa utakuwa na player mmoja, lazima uwe na player wawili hadi watatu wa namba moja ambao wana uwezo ambao unashadadiana, ambao hauachani. Yaani haiwezekani eti leo hii una Yusuf Kagoma ukamlete Conte. Sasa hapo umefanya nini? Inakuwa ngumu, lazima ulete mchezaji ambaye amezidi. Chukua kama Kamara yule wa Berkane, au sio? Kuna kitu unakihitaji wewe, tunajua unahitaji kombe la Afrika kweli. Sio unachukua mchezaji ambaye ana uwezo mdogo. Mchezaji mwenye uwezo mdogo kuja ndani ya Simba ni kama unajaza mizigo ya wachezaji. Kwa hiyo Simba sasa hivi anasajili wachezaji watano wa kimataifa ambao wenye ubora unaoendana na wachezaji waliopo ndani ya klabu ambao wanacheza, walioifikisha timu fainali. Simba anafanya hivyo kwa sababu leo hii Elie Mpanzu akiumia, au sio? Awe kuna mwingine wa kuja kumsaidia. Umeelewa? Akiumia Jim Charles Ahoua, yupo mwingine wa kuja kumsaidia ambaye anaendana uwezo sawa na nani? Na Jim Charles Ahoua. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna vitu ambavyo Simba wanavifanya kimpira. Kimpira tunaviona ni sahihi, ila kuna wengine wanaona sio sahihi. Au wanaona sio sahihi ni kutofuatilia na hawajui mpira. Na ndio maana tunabaki mashabiki ambao ni oya oya, au sio? Watu wachie timu yetu waende washangilie timu nyingine. Timu zipo kibao. Unaweza kuhama hata mkoani kwenu kuna timu ambako unakotokea, au sio? Unaenda kwenda kushangilia ili usiumie. Si unaumizwa na Simba? Inasajili vibaya unaumia. Hama timu. Umeelewa? Kama watu wanahama dini watashindwa kuhama timu. Hama timu. Wakina Meja, Meja si amehama timu? Si alikuwa Simba, saizi yuko wapi? Yuko upande wa pili. Unahama tu. Timu tuachie wenyewe, sio wenye roho ngumu. Umeelewa? Na tumeamua kuipambania Simba na tutaipambania kwa hali na mali kutokana na tunakoelekea. Tunajua tumetoka kwenye giza tunaenda kwenye mwanga. Sisi wenye D3 mpaka 4 tunaona.
Sawa. Nataka tumalize na hili hapa. Kaka yako GB 64 leo amefuatwa na mashabiki wa Young Africans wakiwa wamekuja na fimbo. Aliwaahidi ya kwamba Balla Conte akienda Young Africans apigwe fimbo za kichwa. Mashabiki wamemfuata kaka yako vipi?
Mimi naona kakaangu kwanza alikosea. Kitu alichokosea kikubwa ni kuwakimbia.
GB alikosea?
Kuwakimbia. Alikuwa anatakiwa aje tu awaulize swali.
Kwani GB alikimbia kweli?
Alikimbia, hata mimi nimemkuta kule amekimbia, ameshika fimbo sijui kapewa na nani. Amekimbia, ananiambia bwana nimekimbia. Nikamwambiaje? Umekimbia kwa nini? Ungewauliza engineer aliwaahidi nini wakati anachukua kiti?
Injinia aliwaahidi atawajengea uwanja ndani ya siku 90. Ikawaje mpaka saizi uwanja uko wapi?
Walitakiwa wajibu kwa hoja.
Angewajibu kwa hoja na wangeacha. Wasingemuuliza, wasingeendelea naye. Ila huyu aliwaogopa kwa sababu aliona yale alivyoongea kama aliwaataki kwa nguvu, lakini uhalisia unabaki pale pale. Wameongopewa na vingi. Wameitwa la miogo, hawajakasirika, au sio? Wamefanywa kila kitu. Kuna chizi lao lile lingine lile la Yanga lile ambalo linajipaka marangi ili. Ashasema nikatwe mkono na Simba. Simba ikifuzu kwenda fainali au ikivuka makundi nikatwe mkono. Walimkata mkono watu. Mbona taifa pale tulimshika mikono tu tukamwachia, maisha yakaendelea. Utani ndio maisha yetu na tunaishi humo kwenye utani. Umesikia? Kukutania mimi usihisi kama labda nimekuataki kwa nguvu, hapana. Mimi nimeongea na wewe njoo kwa hoja, kwa sababu mpira ni hoja. Weka hoja zako mezani, watu wazichambue, maisha yaendelee. Sababu mpira ni hoja. Hatuwezi kubishana.